Kusalimu tena katika jina la Yesu. Nashukuru kwa muda wako, na lengo la Mungu kubwa ametuleta hapa ili kutusafisha, na wale wote waliotii kanihakikisha kwamba yeye anaenda kujifunua kwa watumishi wake, lengo dunia ijue kwamba yeye Mungu yupo. Na anayemleta Mungu, Biblia nasema Mungu anaangalia kanisa, anaangalia watumishi wake. Kwa hiyo ningependa ni kuombe sana. Kuna vitu vingine ambavyo ameniandaa kusema na wewe. Kila mtumishi ameandaliwa kwa namna yake, au amepewa kila mtu neema yake. Kila mtumishi aliyoitwa kuna namna ya neema yake. Mwingine anaweza akapewa somo, Roho Mtakatifu akawa anamuhuisha zaidi ya mwaka mzima, na anafundisha na neema ya Mungu inakuwepo. Na mwingine na vile vile. Mimi mpaka nikae mbele za Mungu na sijui kesho yake, ndipo aseme nini nachotakiwa kufanya. Kwa hiyo Mungu amewaleta hapa, hata kama kwa kupitia kusema kuna semina hii, lakini Mungu amewaleta na kila mtu atahudumiwa, na kila neno utakalolisikia litaleta mabadiliko kwenye maisha yako na kwenye anga lako. Haleluya. Kwa hiyo ningeomba tusome habari hii ya mtumishi wa Mungu Abraham, ambao wote tunamjua ni baba wa imani. Tuone jinsi ambavyo Mungu alimtumia kipindi hicho kufanya marejesho kwa wale ambao walipoteza, kufanya marejesho kwenye huduma mbalimbali kwa wale waliopoteza. Abraham Mungu alimtumia, na tutaona tukianzia na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14. Sura ya 14. Sura ile ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 6. Na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao tunawakaribisha. Hii ni semina ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu naye tufuatilia, basi itakuwa ni halali kwako. Lakini mambo mengine kama hayakuhusu, basi ina maana sio walioitwa, walioitwa ndio wanaelewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 14 ni habari ya maisha ya Abraham na Mungu pamoja na nchi ambayo Mungu alimpeleka. Biblia inasema mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela, ndio Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu. Wapigana na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami, nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbilia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa ndugu ya Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake na wake zao. Mstari ule wa 13, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Ashkoli na ndugu ya Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, wakamfuata mpaka Dani.
Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote. Sema akarudisha mali zote. Akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Sema amina. Wakati Mungu anazungumza na mimi, akaniambia watumishi wangu wengi, 1 ya 3 watumishi wangu wameibiwa huduma zao. 1 ya 3 wameibiwa makanisa yao ya ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anapokupa kanisa au huduma, hauioni kwenye mwili wa damu na nyama, unaiona katika roho. Na Mungu anapomwita mtumishi, anafanya naye agano katika ulimwengu wa roho. Ndipo baadaye inaanza kutokea na mtu yule anajielewa kwamba ameitwa na ameitiwa nini, na hatimaye anapoendelea kusonga mbele anajua kama ni kanisa ameitiwa wapi, kama ni wito anakwenda, bila kujali watu wangapi wanamuunga mkono na watu wangapi wanampinga. Yeye anachojua Mungu amemwita na ana hakika kwa sababu Mungu amemtokea. Si ndio? Ndivyo ilivyokuwa pia kwa Abraham. Abraham pamoja na kwenda ile nchi ya Wakanani, ya Wahivi, ya Wagirgashi, ya Wayebusi, ambayo Mungu alimwahidi anampa ile nchi. Lakini kumbuka pia kulikuwa na vita kati ya wafalme mbalimbali. Ilipoinuka ile vita, na Abraham alikuwa anajua na Mungu anajua, na Mungu alikuwa anamlinda Abraham. Lakini ikafika wakati wasomaji wanaelewa wa Biblia jinsi ambavyo walitengana na Abraham baada ya wachunga ng'ombe wa Abraham na wachunga mifugo wa nani? Wa Lutu, walipoanza kugombana, ndipo Abraham akamwambia, wewe ni ndugu yangu, hakuna sababu ya kugombana. Mungu ndio ametubariki. Sasa wewe vua macho, ukienda hivi mimi nitaenda hivi, ukienda kusini mimi nitaenda kaskazini, ukienda mashariki mimi nitaenda magharibi. Akampa kipaumbele, chagua. Akachagua ile bonde kubwa la Soari kule Sodoma na Gomora, akaenda. Miaka imeenda, Biblia tuambii ni muda gani vita vikatokea. Vita vile wale wafalme huko walipoenda wakashindwa vita, wakateka, wakamteka na Lutu, wakachukua na mali zake, wakachukua na wake zake, wakaondoka. Bahati nzuri habari ikamfikia mzee Abraham. Aliposikia, na yeye alikuwa ameungana na baadhi ya wafalme ambao wamekuwa kitu kimoja, wakaamua, na yeye akatoa vijana wake 318 ili kwa ajili ya kwenda kupigana hiyo vita kumwokoa ndugu yake. Na alipokwenda akavizia usiku, wakapigana vita, akamwokoa ndugu yake. Hebu sema amina. Watumishi wengi wameibiwa huduma zao, wengine wameharibiwa makanisa yao ya ulimwengu wa roho na adui. Na adui anatumia mbinu za aina ya hali ya juu sana, na lengo lake kubwa ni kuwadhalilisha watumishi wa Mungu. Na mara nyingi adui ametumia mbinu gani ili kuwaibia huduma zao? Asubuhi nilidokezea kidogo, mara nyingi Mungu anapoanza kumbariki mtumishi wake akaanza kumpa miradi ama baraka, ndipo watu wengi wanajichanganya, wana focus kuangalia baraka zaidi kuliko kumwangalia nani aliyempa baraka. Na watu wengine wanajikuta wamejichanganya na watu tofauti tofauti wasiowajua katika ulimwengu wao wa roho. Umenielewa kitu nimesema? Unapojichanganya na watu sio dhambi, lakini juu ya wito wako na huduma yako ina miiko. Huduma yako na wito wako una nini? Na kama hujui, kumbuka ndoto zako za mwanzo Mungu alipokuita mpaka anakuamini. Kwa hiyo unajichanganya watu ambao yamkini huwajui, Roho zao kwenye ulimwengu wa roho. Afadhali ujichanganye na watu ambao pia unawajua njia zao za ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama mnatumika kusudi moja, kama na nia ya Kristo na unajua ni mtumishi mwenzako, hizo ni nzuri. Lakini wakati mwingine wamejichanganya na maadui ambao kumbe ndani yao ni maadui. Wengi wakaja kukuta huduma zao zimeharibiwa ama zimeibiwa. Na baadaye nitaongea vizuri taratibu tu utaelewa. Maana nimekuambia kila kitu nimekiainisha ambacho Mungu ameniambia. Nikiongeza cha kwangu ni hatari sana. Mungu ndio anajua anaongea na mtumishi yupi. Sema amina. Kwa hiyo Lutu, kumbuka tangu mwanzo Mungu alipomwita Abraham, Lutu naye alienda naye. Ina maana Mungu alimridhia Lutu pia. Angekuwa hajamridhia Lutu, Mungu angemwambia Abraham, simtaki huyu uende naye. Si ni sawa? Na ndio maana hata kubarikiwa kwa Abraham, Lutu naye alibarikiwa. Tunaenda sawa eh? Na unaona katika kubarikiwa Lutu na Abraham wao kama wao hawakugombana. Waliogombana ni wachunga mifugo wao. Ni sawa? Kwa hiyo ina maana huduma ya Lutu na Abraham hazikuwahi kupishana. Ndio maana wakati ulipofika maadui walipomteka Lutu nduguye Abraham, na Abraham aliposikia kwamba wametekwa ndugu zako, alipanga majeshi akawashirikisha na watu wengine, wakaanza kwenda kupigana. Ina maana Mungu alikuwa pamoja naye. Tunaenda sawa? Na ndio maana historia hiyo kutoka kupigana huko, unamwona Abraham wakati anarudi na ushindi na kila uteka, alikutana na mfalme wa Salemu. Si tunaenda sawa? Asingekutana na mfalme wa Salemu kama hakuwa kwenye ratiba ya Mungu. Kwa hiyo hata kwenda kupigana vile vita ilikuwa ni ratiba ya Mungu, kwenda kumsaidia yule mtumishi ambaye alitekwa na vipawa vyake na huduma yake na baraka zake zikaenda. Lakini Mungu akamwambia nendo kamsaidie. Na alipoenda kumsaidia akarudisha kila kitu, hajapoteza kila kitu. Hata kama alipoteza kila kitu amekosa, atafanyaje? Lakini vilirudi havijarudi. Kila mtu aliyeibiwa huduma yake, aliyeibiwa kanisa lake la ulimwengu wa roho, akaibiwa njia zake, vipawa vyake, kuanzia leo na kesho vitarudishwa. Utarudi ukiwa na nguvu kama ulivyokuwa mwanzo Mungu alipokuita. Cha msingi tu uelewe miko. Mungu amekuleta hapa kukuchambulia ulikosea wapi na kwa nini ilikuwa hapa na sababu yake. Ukishaelewa, nguvu ya Mungu ipo tu katika kujua. Ukishajua umetoka. Naeleweka kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa tu unafanyaje? Unatoka. Kama umenyang'anywa kanisa, my friend, kwenye ulimwengu wa roho, na nataka nikwambie, acha kugombana na watumishi wengine ambao wamefanikiwa. Siri ni nini? Wewe kuwa neutral. Si unajua Mungu aliyekuita? Unajua hujui? Kama unajua, sikiliza, wacha wivu, wacha chuki. Ukiona mtu amefanikiwa pale na anaenda anapata kibali, rafiki, wewe furahi kama mtoto wa ndama. Wewe furahi, mwambie Mungu hiyo ni kazi yako. Na kama sio yeye ndio atakwambia hiyo sio mimi. Full stop. Na kama ni yeye, ukimfurahia na kumshukuru Mungu kwa ajili ya ile kazi, nataka nikwambie ghafla Mungu anasema hata huyu ametambua kitu nilichofanya na yeye ni chombo changu, atakuinua katikati yao, maana waliitakia mema. Biblia inasema itakieni mema Yerusalemu. Maana yake nini? Litakie mema kanisa. Wewe unaweza kusema sio dini yangu, sio dini yangu na sijui misingi yao. Misingi ya dini yao wanamhubiri nani? Na wale watu wanaokwenda wanaokoka au hawaokoki? Kama hawaokoki, kama hawaongozwi sala ya toba, kama hawajazwi Roho Mtakatifu, unaweza ukawa na question mark.
Lakini kama wanatubishwa sala ya toba, shetani hata siku moja hawezi kuongoza watu sala ya toba. Tafuta maajenti wote duniani, fuatilia Google mahubiri yao yote, kama wanaongoza watu sala ya toba. Wanaongoza tu baraka na vitu vingine ambao wanavitumia kama Mungu wao. Mungu hakai ndani ya vitu, Mungu anakaa ndani ya roho ya mtu. Sasa watu wengine wanapata shida, alafu unainuka na ujumbe ambao Mungu hajakupa. Achana nao. Hata kama Mungu hajakusemesha, Mungu anasema kwa kusudi hili amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama mtu hahubiri juu ya wokovu, hata kama amekusanya dunia nzima, wewe jua Bwana hapo ni njia hapana iendayo uharibifuni. Inakusumbua nini? Alafu una roho za watu 5, una roho za watu 10, alafu na wewe unawekewa mikosi ili usiendelee. Kwani unaletewa maji anasema unajua fulani huyo yuko hivi, naona mezo anaendelea kwa wewe. Mimi kama mbingu haijasema sisemi. Wewe niseme, mimi sisemi. Alafu mimi nakuombea mema. Mimi nakuwazia mema. Wewe hata kama unisalimii mimi nakusalimia. Alafu utaona nakotoboa. Sema amina. Biblia nasema, Yesu anasema, tazama mkuu wa ulimwengu yu haja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Usiwe na kitu ambacho shetani atakuja kuharibu njia yako. Huu ni ulimwengu, hii ni dunia. Hii ni dunia Bwana. Na mimi siwezi kurudi tena kuwa mtoto. Ni mtu mzima, una watoto. Unakwenda. Unapoona watoto wako wanakuwa, iwe wa kiroho, wanapata wito, wanakuwa, uelewa na wewe unaenda. Unaenda, mwisho unatukuzwa na Mungu, unatukuzwa, mwisho unaondoka dunia hii. Kama Daudi, hata kama ulipendwa kama Daudi, utalitumikia shauri kwa wakati ambao Mungu amewapa. Baada ya hapo unakwenda mbinguni Bwana. Hata kama nikiongezewa miaka 100, siku moja, iwe ni jioni iwe ni asubuhi, utaondoka. Sasa unahangaika na wanadamu duniani wa nini? Sijui kama unaelewa kitu nasema. Unakuwa na uchungu kwa sababu ya mtu fulani. Sikiliza, watu wengi wamekufa kiroho, wamekufa na magonjwa wakati shetani amewawahi. Ukiwawahi, sikiliza, angalia mtumishi gani bila kujali dhehebu aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, kwamba mtu huyu anaweza akanivusha. Nenda hapo. Sema amina. Nenda hapo. Wewe acha ushamba wa dini. Dini haiwezi kutuvusha. Mungu ndani ya mtu atakuvusha. Sema amina kama unanielewa. Lakini ukijengewa mafundisho mafu utaharibika. Nimeona watu wanakufa na mateso na Mungu wao yuko. Na saa nyingine Mungu anaweza kukuongoza, anaambia nenda, anasema nitaendaje mimi ni pastor? Kwani unaenda upasta, unaenda wewe? Nitaendaje? Sinaenda na miguu. Kwani naenda kumtafuta? Kama watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, je, kwa mtumishi wenzangu? Watu wanakufa tu. Sikiliza, Mungu ni wa viwango. Kuna watu walishinda vita. Mnanielewa kitu nasema? Alafu Mungu saa nyingine anakutokea na kukwambia muombee mtumishi fulani, anasema huyu sio wa dhehebu langu. Mwaka 2006 kulikuwa na mkutano Tabora wa mzee marehemu Moses Kulola. Mimi niko hapa Arusha kipindi hicho 2006, nina kanisa la miaka 4. La miaka mingapi? 4. Nimeanza kanisa 2002. Sasa nikafahamiana na familia fulani. Sasa wakati wanafanya mkutano, wanaandaa mkutano wa mzee Moses Kulola. Nisikilize, na hii kitu watu wengi wanajua. Unajua yule baba kanisa lake lina watumishi wengi wazuri, kama ni walimu wako, walimu wa kila namna, wana neema, kama ni wainjilisti wapo, na baba yao alikuwa mwinjilisti. Sasa wakasema hivi Tabora, wakakaa kwenye jimbo, Tumuombe Mungu, mzee anakuja. Kakuwa anakuja na anahubiri mkutano wa nje pale kwenye kanisa la EGT pale Relini kwa mchungaji Daudi Kapela. Wakaomba Mungu, wakasema jimbo letu lina walimu wengi, kitaifa naye tuna walimu wengi. Sasa nani atakuja kufundisha wakati baba anahubiri? Yaani Kulola anahubiri. Sasa watu wakiokoka wanatakiwa wawekewe msingi kanisani. Kwa hiyo kuna semina asubuhi na jioni mkutano. Wakaomba Mungu ili Mungu atupe, maana tuko walimu wengi wa EGT wanaongea pale Tabora mwaka 2006. Wakati wanaomba, mtumishi mmoja mchungaji, ni kikao cha wachungaji wa jimbo, na unajua jinsi Mungu aliwapa wa EGT neema kubwa ya watumishi wengi makanisa mengi. Wanapoomba, mtu mmoja akapewa jina la Elibariki Sumbe. Wakasema, wakasikia Elibariki Sumbe Arusha. Sasa wakati wametulia mbea wanashirikishana, wanasema jamani, jamani, wakati tunaomba mimi nimepewa jina. Sasa sijui nilisema sema kuna mtumishi anaitwa Elibariki Sumbe wa Arusha. Tuna mchungaji wetu wa EGT Arusha anaitwa Elibariki Sumbe. Wakatafuta tafuta, mbona hakuna? Waulize mpaka huku, mbona hatunoni? Mwisho akatokea baba mmoja akasema, jamani, mimi namfahamu yule mtumishi, kipindi bado mimi ni kijana, namfahamu, lakini sio mwa EGT. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu ndio, lakini jamani, sio wa dhehebu yetu. Wanajadili, wanaandaa mkutano wa mzee. Sasa wakasema tufanyeje? Ngome ikawa nzito. Na yule mtumishi ambaye amepewa hilo jina sio feki, ni mtumishi ambaye amekaa vizuri na heshima zake. Ingekuwa tu wale wanani nani, ningesema hebu nyamaza wewe. Sasa ndugu zangu, Mungu ni wa ajabu sana. Mwisho wakafanya hivi, askofu wa mkoa akasema hivi, labda tutumie hekima moja, tumuulize mzee mwenyewe. Tumuulize mzee mwenyewe mwenye mkutano, askofu wetu mkuu Kulola, tumuulize, tumepewa jina lakini mtu huyu ni mtumishi lakini sio wa upande. Wakapiga simu Dar es Salaam, mzee anaandaliwa wiki ijayo, mkutano unaanza Tabora. Halo, halo, wakamsalimia wanavyoweza na heshima, mkutano unaendeleaje? Iko hivi na hivi na hivi. Baba, iko moja mbili, tumepewa jina ambalo kwa kweli ni mtumishi lakini sio wa. Sasa tunaomba ushauri. Nyewe mlikuwa nasema tunataka ushauri wako baba, maana mkutano huu ni wa kwako. Sisi tuko hapa, tulikuwa tunaomba moja mbili, lakini tumepewa jina la huyu na tukaulizia, tukaambia huyo mtumishi yupo kweli, lakini sio upande wa dhehebu letu. Sasa baba, tunaomba hekima yako. Mzee Kulola akasema, kama Mungu amesema na ninyi, mwiteni aje hapa. Nataka niwaambie, nilipoambiwa nilitafutwa, nikaambiwa, roho yangu ilidunda mara mbili tu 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 tu. Mwambie mwenzako kiwango. Hata kama ni wewe ingefanyaje? Kipindi hicho unasikia Kulola au hujasikia? Nakwambia hivi, hata kama hujulikani, na kutangazia hivi, Lutu alirudishwa na mali zake. Jioni ya leo wakati naomba vitu vitarudishwa upande wako. Ninachokuomba tu mtumishi wa Mungu, angalia miko niliyoanza kusema tangu asubuhi, nini Mungu hataki ndani ya moyo wako. Basi. Na usipoelewa hivi vitu, wengine wataenda kupata mapigo mabaya. Kwa nini? Mungu anamhukumu mtu pale akimfundisha na kuelewa. Alimhukumu Adamu na Eva baada ya kuelewa sheria yake. Mungu hakuhukumu wakati hajazungumza na wewe. Unaweza ukafanya dhambi na dhambi, anakuangalia tu. Saa akikufundisha ukajua, nenda ukaguse, ndipo utajua kwa nini amewacha wengine wanafanya madhambi huko, mimi tu. Ulijua sheria yake. Kwa hiyo waliponiambia, Wakanitia moyo. Nikaambia nitakuja. Nikamwomba Mungu. Kaambia Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Mungu akanipa kibali. Nikaenda. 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 Wale wazee mimi nawaheshimu sana. Na WGT wengi wananifahamu sana. Na wakati fulani wananiambia, mwanangu, kama unasumbuka sumbuka suje huku. Wana upendo. Nikaambia siji, maana Mungu ameniita huku. Mimi Tabora ni mwenyeji, nafanyaga mikutano, semina, hasa kanisa la Daudi Kapela. Na kuna kijana wake yuko Shinyanga, ni contractor wa mabarabara. Mungu akasema na huyo mchungaji akaenda kanikabidhi familia yake. Sasa hiyo ni zaidi ya miaka karibu 10 mama, tangu wamenikabidhi. Yule kijana ni tajiri, ana uwezo, lakini hafanyi chochote bila kuniambia. Na baba yake bado yuko hai. Jaribu kufikiri. Sasa nafikiri nikifikaga pale Shinyanga najisikiaje? Wengine hawajaelewa. Mungu akikupa heshima, wewe unashuka chini taratibu. Sema amina. Kwa hiyo ngoja niseme kitu hivi. Nilipoenda, nimeenda kama leo. Kwa hiyo nikaambiwa nimefika, nikapokelewa, nikapewa kijana, maana mkutano ulikuwa ni mkubwa, watu wengi. Kwa hiyo mimi nikaambiwa kijana huyu akija, mtumishi huyu akija anaitwa Bariki, mpokeeni. Nikapewa watumishi, nikatafutiwa gesti, nikaenda kulala. Kwa hiyo asubuhi nikakimbizwa kwenda kuwasalimia, kawasalimia mwenyeji wa mkutano. Umekuja baba? Ndio. Jioni mkutano umejaa pale relini. Umejaa mkutano. Mzee amekaribishwa, kwaya zimeimba, watu wameimba. Mimi nimekaa kule nangojea kesho asubuhi, yeye akihubiri leo watu wakiokoka, kesho asubuhi mimi ndio nianze semina ya watu waliookoka. Lakini nimemlilia Mungu, amenisaidia saidia, nimeweka notice zangu. Namwambia Mungu, kama hujawahi kukanyaga kushika kinywa changu, shika kinywa na mdomo. Yaani si tu moyo, moyo, mdomo, ulimi, shika. Nisikosee. La Mungu ni waajabu tu, anakupa maneno simple tu, yaani kawaida kabisa. Sasa jioni ile mkutano umejaa, si unajua hiyo mikutano ya baba. Yeye amesimama tu kwenye jukwaa anasema hiyo watu amen. Mimi nimekaa kule, maaskofu wengine wamekaa naye huku jukwani, wengine wamekaa hapa chini, mimi niko kule nyuma. Cha kwanza akasema, ninamtaka yule mtumishi naye kuja kufundisha semina kesho asubuhi ya watu wanaookoka. Nimesikia anatoka Arusha. Hebu aje mara moja. Karibu nijiharishie. Mimi sinakwambia moyo wangu. Wewe hujatoka huko. Mimi nakwambia mahistori yangu. Vitu vya Mungu hivi nenda naye pole pole. Sasa cha kwanza nikasema ameambiwa nini na Mungu? Hapa sio kuaibishwa kweli. Yaani shetani ananishughulikia haraka haraka. Unajua mpaka watu wanaambia si ndio wewe mtumishi? Pastor Daudi Kapela ni mchungaji mpaka leo. Akasema Pastor Elibariki. Nikamwambia niko hapa, njoo. Yaani ingekuwa kina kitambi kama sasa hivi ingekuwa kimeisha kabisa. Nimeenda hapo sijui nimeendaje. Ni kama nagonga gonga magoti. Nasema Mungu, sasa umemwambia nini hapa? Umati wa watu huu wote, kama sio neno zuri, na mimi nimekuomba wewe ukaniambia, huku nashindana naenda. Nikafika, namwangalia asema Mungu nisaidie.
Njoo kijana wangu. Kajua basi kijana basi sio mbaya. Tena njoo kijana wangu, ingekuwa mbaya hapa angesema kijana wangu. Kasema Mungu nisaidie. Nikafika. Unajua watu wamekaa kimya. Tangu amesema yo kimya. Watu wanangojea huyu jamaa huyu. Ni vitu vingine vigumu sana. Mimi sitasahau. Nakwambia karibu nijiharishie. Vitu vigumu sana. Aliponiita akasema hivi, maaskofu najua wako nikiitwa nakuja hapo wameshasimama, naletwa na wachungaji hapo, napelekwa. Fanya fujo uone. Kabidi we mpole tu. Wakanipeleka hapo. Yeye akasema tuna hiyo hiyo. Akasema watumishi, ninyi mliosimama na nyinyi mkutano, Mungu ananiambia nyosheni tu mikono yenu hapa, na hiki Mungu ananiambia hiki ni chombo changu, kitaendelea kwenda juu. Aliposema Mungu amemwambia hiki ni chombo changu, nitakiinua kitaendelea kwenda juu. Anafanya kwenye mawingu juu, na hakuna atakayemzuia. Wewe kama ni mwejitia hapa, mpigie mzee wangu Daudi Kapela, nitakupa hata namba ya mke wake ya kwangu, nakupa. Ni familia ambayo tuko vizuri. Nakwambia ushuhuda. Saa hiyo akasema mimi peke yangu nimeambiwa nimwekee mikono. Aliponiwekea mikono, sijui akili zilienda wapi. Nikajikuta yeye anahubiri sema ame. Mimi niko si nimelala muda gani? Nikaamka na aibu zangu. Watu huko wanashangilia, mzee anahubiri. Mtu mmoja akanisaidia hapo, ananipeleka na kuambia kutoka hapo kila mtu nipe namba yako ya simu. Yesu makofi. Ghafla CV ya Sumbe imepanda jamani. Pe namba yangu ya simu. Asubuhi yake sio wale tu waliookoka jana, na watumishi na makanisa wanakuja kumsikiliza Sumbe. Wamejaa kanisa na mzee mwenyewe amekuja kusikiliza mafundisho. Ukihubiri anafanya. Nasema mtu huyo unakwenda kupewa thamani ni wewe. Mtu huyo unakwenda kupewa thamani ni wewe. Hata kama ulifichwa kama Lutu, Mungu amenituma hapa kwa neno lake na kuambia unatoka, na mazingira yanakwenda kubadilika kabisa. Hautoki kwa sababu na fedha ya kutoka. Haukui kwa sababu una watu ambao unaenda kuhubiri tofauti. Anga lako linakwenda kutofautishwa, neema ya Mungu inakuwa juu yako, watu wanafunguliwa njia kuja kwako. Usiwe na chuki na mtumishi mwingine. Huwezi kujua kesho Mungu atafanyaje juu yake. Na shetani ametumia njia hiyo ili watumishi wasibebane kwa maombi. Ukimuuliza anasema ni wa dhehebu gani? Kama sio wa dhehebu lako hana maana. Shetani ametumia mlango. Hatuangalii tena watumishi katika mwili wa Kristo, tunawaangalia watumishi wa kimadhehebu. Hata kama unaona ana neema ya Mungu, anasema kwa kuwa sio wa kwetu. Na watu wengi Mungu akaniambia wamekufa wakati nimewainulia wengine msaada. Unapopatwa na jambo ukazungukwa kama Lutu alivyozungukwa na maadui, kuna watu ambao bado ni vyombo Mungu ameviweka kwa ajili yako.
Wanaweza wakaenda na wakakuona wakakutamkia kitu ambacho Mungu anasema nao. Kutoka hapo sio lazima kuwekee mkono, maana walishawekwa wakfu na watumishi wa Mungu, maaskofu wako. Akisema neno tu, wewe unafunguka njia, kwa sababu mtu aliyefungwa, listen to me, mtu aliyefungwa hawezaki kujifungua. Nenda muulize Yusufu. Yusufu alikuwa mwitu aliyeitwa na Mungu, nyota yake ling'aa kutoka utotoni. Na mpaka wazazi wake wanasema, wewe mtoto utakuwa mtoto wa namna gani? Ina maana utakuja kututawala. Ina maana sisi wenyewe na mama yako tutakuja kukuinamia. Wewe ni mtoto wa namna gani? Nyota maana yake ni kipawa, ni nguvu inayopita ufahamu wa mwingine. Watu wametafsiri nyota kwa namna ya kiganga kwa sababu wao walikuwa kwa waganga wa kienyeji. Nyota haijaandikwa kwa waganga, nyota imeandikwa kwenye Biblia. Kuna mtu ananisikiliza kitu nasema? Na nyota tafsiri yake ni nini? Nyota tafsiri yake ni kupewa kitu cha ziada zaidi ya mtu mwingine. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Biblia inasema hivi, Yusufu tangu maono aliyopewa na Mungu anaona miganda yake, mganda wake uko juu, miganda ya ndugu zake inamuinamia. Sasa Yusufu ni mganda. Mara ya pili anaota, anaona nyota, nyota yake imeinamia, iko juu, nyota za ndugu zake zinamuinamia. Sasa nikuulize, Yusufu ni nyota, ndugu zake ni nyota. Ni mafumbo ya lugha ya Mungu kibibilia. Na unapoendelea kusoma Biblia inajifafanua mwenyewe. Inajifafanuaje juu ya nyota? Angalia baba yake na mama yake wanamwambia, ndoto gani uliyoiota? Ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia. Maana yake nyota ni kuwekwa kwenye utawala wa juu zaidi ya ndugu zako wengine. Ndio maana unaona mtu mwingine anasema hawa ni mastaa. Kwani majina yao ni mastaa? Maana yake wana kitu kiko zaidi ya wengine, hata kama ni wanadamu kama wewe. Na Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Methali sura ile ya 17 na ule mstari wa 8? Anasema kipawa ni kama kito cha thamani, kila kigeukapo mtu hufanikiwa. Ni sawa imeandikwa hivyo, sio hivyo? Anasema kipawa ni kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo mtu hufanikiwa. Ni kipawa ambacho mwingine hana. Ndio maana Yusufu aliwekewa, ndugu zake hawana. Maanake Mungu ameweka malengo, anasema wewe nakupa kitu cha tofauti. Kipi? Cha maongozi kwenye taifa. Unapewa maongozi. Mmesoma wote darasa moja, mmesoma chuo kimoja, lakini wewe nyota yako inakuwa juu, maongozi. Na unapata kibali kwa jamii, unapata kibali kwa nchi. Ndio maana wote wamesoma lakini sio marais. Unakuta tuna rais moja anapata kibali maalum kuliko wengine. Ndio kipawa. Biblia inaita nyota. Ngoja nikuulize swali. Yesu anaitwa mwanakondoo. Yesu ni mnyama? Si unaelewa maana ya mwanakondoo? Kwa nini leo ikifika nyota watu wanakuona wa mganga wa kienyeji? Wao ndio walifungwa huko, hawaelewi. Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Nikuulize, Yesu ni mnyama? Lakini si unaelewa maana ya Simba wa Yuda? Ni fumbo, lakini akimaanisha ni mshindi asiyeshindwa. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Wanyama wanaitwa kwa makabila. Alafu inapofika nyota watu wanasema haya ni mambo ya uganga. Soma Biblia yako vizuri. Anaposema nyota na anapoelezea hapo tafsiri yake ni nini? Full stop. Unapewa kitu cha ziada kuliko wengine. Na wale wanaopewa vitu vya ziada ndio wanakuwa faida kwa wengine, faida kwenye mwili wa Kristo. Umefika mahali umechoka, unamsikiliza mtu ambaye amepakwa mafuta. Mungu anakuambia ni huyu hapa. Haijalishi yuko Marekani, yuko Faransa, yuko Latini America, yuko wapi, yuko Afrika, yuko wapi. Wewe ukifungua unakaa unasikiliza kitu ambacho anasema ndani yake. Baada ya muda unamshukuru Mungu, unaona hiyo kitu imeondoka.
Wana vitu maalum kuliko wengine. Lakini mtu akifungwa hawezi kujifungua mwenyewe hata kama ana vitu vya thamani. Sema vizuri Sumbe. Yusufu aliwekwa gerezani baada ya mikiki mikiki ya mapito yake ili afike CV yake mahali Mungu alitaka nyota yake ikang'ae. Tunaenda sawa? Ndio maana mapito yao ni tofauti na watumishi wengine. Angalia wasomi wote wenye PhD, wenye uprofesa, wenye nini. Angalia usomi wao ni tofauti na sisi wengine wote. Ni sawa si sawa? Lakini wanadamu wenzetu. Yusufu yuko gerezani. Biblia inasema Mungu yuko pamoja naye. Alafu anawasaidia watu kutafsiri ndoto. Ana ufahamu wa Mungu. Lakini yuko gerezani. Aliwahiwa before. Ukishawahiwa kufungwa, my friend, unahitaji mtu ambaye hajafungwa. Haijalishi uko kwenye dhehebu lako atakufungua. Haijalishi hayuko kwenye dhehebu lako, we angalia mwili wa Kristo. Maana watu wamepata shida sana. Mtumishi mmoja kutoka nchi yetu ya Afrika Mashariki, siwezi kumsema, alikuwa anakuja kila wakuu wake wakainuka wakasema hatutaki kumsikia Roho Mtakatifu hapa. Yule baba kang'ang'ana ng'ang'ana, na kwa sababu ni mkimbizi kutoka mahali fulani ameenda nchi ile, inabidi nikaambia ukakubali, sema nitafanyaje na familia? Kutembea na njia iliyo nyembamba kuna gharama. Siku moja nikamwambia, ungeingia ile gharama ungekwenda utukufu mwingine, na wala wale watumishi wasingefanya jambo, maana ni wa Mungu. Yusufu anafanya huduma gerezani, watu wanafunguka. Anawaambia mambo ambayo Mungu anasema nao, wanarudishwa kazini wengine, wengine wanaenda kuuawa kama alivyosema. Lakini yeye yuko gerezani mpaka ulipowadia wakati Mungu alituma mfalme kwenda kumfungua mkuu wa watu. Anaitwa mkuu wa watu, lakini ana kifungo. Unaweza ukawa mtu mkuu ulipoitwa, lakini ukawahiwa na adui ukafungwa. Sikiliza, utafunguliwa. Hautakaa usahau semina hii. Utarudishiwa hazina yako, utarudishiwa huduma yako, utarudishiwa kanisa lako. Kanisa halitokani na wanadamu, linatokana na Mungu kwa wanadamu. Mmenielewa kitu nasema? Mimi nimemuona Mungu katika hali hii, hata kama bado naendelea, namuona Mungu. Mungu ananifundisha kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Nashukuru nilipofanya ile semina 2006, nikarudi nyumbani. Mzee Kulola akamtuma mpwa wake, anaitwa sasa hivi anaitwa Bishop Michael, yuko hapo Mwanza. Akamwambia nenda ukafike kwa nyumba ya huyu kijana. Akaja akafika kwangu, kapeleka habari, jenga mahusiano na watumishi kwenye mwili wa Kristo, hautapata hasara. Wacha kuwekewa mafundisho mafu. Mungu anaangalia mwili wa Kristo, haangalii madhehebu yetu. Soma Biblia yako vizuri. Mungu haangalii madhehebu yetu. Madhehebu yetu yanaangaliwa na serikali kama ni Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake wanaona usije ukaharibu watu kama umesajiliwa au hujasajiliwa. Na ukiharibu wanajua ni dhehebu gani limesajiliwa mwaka gani, wanakuita, utashughulikiwa nao. Lakini Mungu anasajili watumishi, anasajili wokovu. Nchi yetu haisajili wokovu, inasajili inaitwa taasisi za kidini. Lakini Mungu anasajili wokovu. Mungu anasajili watumishi wake. Usipoelewa hivyo vitu, utaingiziwa mafundisho mafu na hutasogea. Ndio maana ukikutana na mtu anakuambia wa dhehebu gani? Dhehebu nakupeleka wapi?
Sawa, unaweza kuuliza kwa nia njema kujuana, bwana mwenzetu umetokea mrengo gani, unatumika na upande gani? Hiyo sio shida, hiyo sio shida, lakini sio vigezo kwamba huyu mpaka adhebu ukaambia hawa hawaokokagi vizuri, kwa hiyo nyie ndio mnaokokaga vizuri. Hujasikiaga hiyo nyuma? Sasa hivi angalau imefutika na mafundisho yameingia, kama hujafanya vitu fulani, ambia hawa hawaokokagi vizuri. Hivi wanaokokaje vizuri? Mimi najua hivi, ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na kwamba Mungu alimfufua katika wafu, asema utaokoka. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo huamini hata kupata nini? Sasa uokokagi vizuri vipi? Na anayesamea watu si dhambi ni Yesu. Anayeandika majina yetu mbinguni baada ya si ni Mungu. Mwenye kujaza Roho Mtakatifu ni nani? Si ni Mungu. Sasa kutoka hapo nimetimiza yote na natembea na Mungu, naendelea na ananifundisha hawaokokagi hilo dhehebu, hawaokokagi vizuri. Hayo ni mafundisho fake, na kama uko mahali hapo na kutikisia, wanakuvuruga ufahamu. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Mungu anakuangalia katika mwili wa Kristo, wewe unaangalia kitu tofauti. Nani analeta hiyo chachu? Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu alikuwa amefungwa, na ilipowadia saa, Mungu alituma mtu wake kwenda kumfungua Yusufu, akawa mkuu. Si tusome? Si mnajua mahali hapo? Si mnisaidie? Si tusome. Ni Zaburi ya ngapi? Zaburi 100 na ngapi? 105. Mstari wa 17. Very good. Mpe makofi huyo mtumishi. 105. Mstari wa 17. Tufike wote watumishi wa Mungu. Alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, neno la nani? La Mungu. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu, akamfungua mkuu wa watu, akamwachia. Ni mkuu wa watu lakini amefungwa. Wamemuwahi kabla. Ukiwaiwa kufungwa, huduma yako imefungwa. Ukiwaiwa kufungwa, kanisa lako linafungwa. Ukiwaiwa kufungwa, kipawa chako hakiwezi kufanya kazi. Sasa utafanyaje? Inabidi uangalie nani ambaye hajafungwa, bila kujali anatokea mrengo gani, na unakuwa na muunganiko wa Mungu. Mungu anakupa kibali unapokwenda, sio lazima mpaka muonane uso kwa uso. Ukikaa tu pale, unaona Mungu anageuza system, anaanza kusema na roho yako hata kama hajui yuko pale. Kutoka hapo imetoka. Mwaka 2017 Mungu ananiambia nenda Nigeria kwa mtumishi wangu TB Joshua. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia ana vita na wewe, tangu nimekuokoa hujawahi kujichanganya. Kwa hiyo nenda ukapigane vita, vita iko langoni kwa mtumishi wangu. Umesikia? Nikaita wazee wa kanisa wachache, nikawaeleza, wakanielewa, wakanisaidia kunitafuta hela. Nikasafiri, nikaenda Lagos. Nilipofika Mungu akaniambia usile wala usinywe. Na pale unajua kwa TB Joshua kuna masharti ya kula. Unaambiwa kama ni kufunga ni huko, ukija hapa ni kula. Wale walioenda mnajua pale ni amri. Saa ingine kaza vitu bwana, Mungu aonekane na heshima zake. Sio unalegeza legeza eti Mungu mpendwa, mpendwa. Nenda boma lolote ninalojielewa. Kama utaenda tu, halo mpo? Mpo. Kwanza ukifika unajikagua kwanza. Halo, ukigonga tu halo, unagonga unarudi nyuma kwanza.
Na hata akitokea, oh, salama, Bwana asifiwe, amen. Ilikuwa samani, ilikuwa nataka kuuliza Bishop Sumbe yupo? Yupo. Naomba ilikuwa nionane. Alikuita ndio. Basi ngoja nimwambie. Unabaki umeganda hapo. Heshima. Na akija mwambie ingie. Ukitoka hapo unaelewa. Sio unaingia tu kama kwa halo, mpo hapa, hapa mpo. Hey, jamani, watu hata hawajavaa vizuri umeingia. Njoo kwangu utashangaa na roho yako. Mimi sina maisha mawili. Vinginevyo hutajifunza. Mimi sina maisha mawili. Maisha ndio yanaenda. Umenielewa kitu nimesema? Wewe unafika nyumba, wewe unaonaga nyumba nyingine umeenda? Eh? Sijui nini. Hebu nisaidieni wachungaji. Unaenda. Ngongo ngongo ngongo. Hodi, hodi huku umesukuma. Mpo hapa? Hehe, mpo jamani. Watu hata hawajakaa vizuri. Huenda mtu alikuwa amekaa na mume wake wamerelax. Si unajua maana ya kurelax? Unajua hujui wewe mchungaji. Mtu akirelax ana nguo za ndani. Unaona eh? Zile za kulalia. Pajama. Si ndio eh? Sasa wanapunga hewa hapo, wako uwandani. Hello. Wao wanapiga hole, mpo jamani hapa hapa hapo. Nitakupiga na kiti. Wewe jaribu kwangu, nitakwambia lo, njia ulioijia. Utasema Sumbe hivi ni wewe baba askofu? Nikamwambia njia ulioijia. Fuata taratibu. Hata Mungu nimemtafuta anataka utaratibu. Sio unapiga halo Bwana Yesu, niko hapa, fanya miujiza ili wajue upo. Nani ni Mungu kati ya wewe na Yesu? Ina maana wewe ni bosi. Yesu ndio njoo. Wewe unaonaga tunachagua hata viongozi kanisani. Nasema huyu ni mnyenyekevu. Huyu hata ukimtuma anakuja. Huyu hana shida kabisa. Huyu ni mtu wa kuambiwa hana shida. Kuja. Wewe kuwa shemasi, wewe kuwa katibu, wewe kuwa hey. Alafu siku hiyo anasema Jumapili tunaweka wapi? Alafu unasema Baba, tunajua hawa ni watumishi wako. Njoo wabariki. Mungu anasema, he, mchague wenyewe. Saa kuwabariki ndio nije. Nani bosi hapo? Nani bosi? Leo uniambii vizuri. Nani bosi bwana? Ili ujue Yesu aliweka msingi, anaenda kukesha usiku kucha mlimani. Then anarudi asubuhi, anakutana na Mathayo mtoza ushuru mla rushwa mkubwa. Anamwambia, lo, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Nifuate. Nikwambie, walikaa kikao. Walikaa kikao. Kusema ngoja niwaambie na nyumbani, tafadhali niombee kwanza, nifundishe kwanza. Ilikuwa hivyo. Jamaa aliacha vitu hapo akamfuata. Amamkuta na Petro, anamwambia Bwana, aisee, nataka nihubiri hapo, naona watu ni wengi hawa. Hebu tafadhali nipe hii manani yako hapa, mashua yako. Akamwambia sisi tumefanya kazi usiku kucha bwana, hamna kitu. Wewe tumia tu. Kwa hiyo Yesu hakutaka kusongwa na watu kwa sababu ni wengi, akakaa karibu na maji. Si ndio eh? Akahubiri Injili. Alipomaliza anamkumbuka kutoa shukurani kwa huyu mwanaume. Akamwambia Bwana, umenisaidia chombo chako, asante sana. Sasa umepata samaki sasa, tumefanya kazi usiku kucha hamna. Rushia nyavu zako hapo. Sema wewe mimi ni mzoefu tangu utoto hapa Galilaya. Ni mzoefu. Hawapatikani mchana. Akamwambia wewe tupia nyavu hapo. Akamwambia basi sikiliza, kwa neno lako. Si alisema hivyo? Kwa neno lako, maana yake kaa hapo uhakikishe. Sije ukawa unaniambia ambia uongo hapa. Jamaa akaingia, tupia nyavu. Wapi hapa? Haya. Yesu naye hana shida, amemaliza kuhubiri, watu wamsongi, amekaa tu ametulia kwenye kiti kama mzee wangu hapa. Kidogo samaki wamejaa. Wamejaa. Anaanza kuwaita na wenzake kule vyombo vingine, njoo njoo. Alipomaliza kutengeneza hiyo, alifanyeje? Alimfuata Bwana Yesu. Akamwambia, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kwani sikustahili kutendewa haya. Umenitendea mimi? Wewe ni mtu wa namna gani wewe?
Umenitendea mimi, ondoka bwana. Hivi kweli alikuwa anamwambia ondoka? Kinyume chake anambia kaa na mimi ndugu yangu, maana hapa maana ndugu yangu ungeuona umaskini nilionao. Kaa ndugu yangu. Ni mtu wa namna wewe una, kama ni pesa tutakulipa, lakini nikulipe nini ndugu yangu? Wewe kaa na mimi. Angalia Yesu akasema kuanzia leo hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Jamaa akamfuata. Simple tu. Sasa namna hii, namna hiyo. Sasa unapokuja usema Baba wabariki, Mungu anashuka kwa sababu yeye ndiye amewachagua. Wewe hujakaa hata mlimani, wewe unaangalia tu na huyo ni wa kabila letu awepo hapa, na yule naye ni wa kabila la upande huu wa milimani, ili awakilishe wenzao, leta hapa. Ehe. Ili wakitaka kuleta vya kuleta, wa mlimani yupo, wa mabondeni naye yupo, wa Usukumani naye yupo, wa huku katikati naye yupo. Unaweka kanisa namna hii, alafu sema Baba njoo. Mungu anaambia endelea na dini yako. Unabaki kusema abudu, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Wakavu kama samaki aliyotolewa juzi. Mungu anashuka, hamna kushuka, hata pepo ashuki. Na ukimchezea chezea mtu akalipuka pepo, angalia. Nitakwambia kama nilivyoenda Tororo. Nilienda Tororo mwaka mmoja huko, sasa nikwambie. Wakanialika kipindi hiyo mimi assistant bishop, nilikuwa msaidizi wa askofu. Wakanialika Tororo, pale Tororo. Nikaenda. Nilipoenda wakanikaribisha. Sasa mkutano ulikuwa mkubwa sana. Madhehebu mbalimbali walikuja pamoja. Watumishi kutoka Kampala, kutoka Jinja, kutoka sijui wapi walikuja, kutoka Nairobi walikuja. Wengi. Mkutano mkubwa. Sasa nikaambiwa mimi ndio nitafungua kutoka Tanzania. Bishop Sumbe atafungua asubuhi. Kufika asubuhi mimi nimevaa shati la mkono mfupi. Na sijui kwa nini Mungu alifanya hivyo. Kwanza waliniweka kwenye store. Lakini mimi najua ilikuwa ni shule yangu. Wewe ukipimwa kidogo malalamiko mpaka Unguja. Ha? Nikawekwa kwenye ndugu zangu. Nikapokelewa usiku nikaenda kuwekwa kwenye store. Kakitanda kadogo kwenye store ya mkaa. Nikaambia kuna wageni wengi mtumishi, we jibane hapa. Unajua watumishi wa Mungu wako tayari kila. Nikaambia kabisa. Alafu usiku nikaota ndoto. Kaota ndoto nimejikwaa pu karibu nianguke. Haikutoka kwenye moyo wangu. Namwambia Mungu ni, akaniambia unisikilize kwa makini. Alafu akanipa neno. Maana najua asubuhi nitaenda kuhubiri. Nimeambiwa ndio mimi nafungua mkutano. Nikapewa Mathayo 4 mstari wa 4. Mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Nikaandika na notice zangu hapo Mungu anavyoniongoza, nikaweka. Hoja kaga na Sumbe utaenjoy. Hallelujah. Hallelujah. Sasa kesho yake wananiona na shati fupi. Na wengine wamekuja, unajua kila mtu na neema yake jamani. Kibio bado ilikuwa sijanenepa kidogo. Kwa hiyo watu wamekuja maaskofu na namna na heshima zao na nini. Waliponiona wakaniambia sasa, hey, please, tafadhali. Sasa tuna bishop kutoka Kampala. Ni maarufu sana hapa. Kwa hiyo tunaona wewe omba tu alafu mkaribishe. Wewe utanena kipindi cha pili. Nikamwambia that is right. Kwani naenda kumhubiri Sumbe, sina mhubiri Yesu. Nikakumbuka ndoto ya kujikwaa. Kasema we hakuna kujikwaa hapa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Kwenye ratiba inaonyesha mimi ndio nahubiri, lakini nikamwambia dokta karibu. Akaja akahubiri. Kipindi cha pili, please Pastor Sumbe, kuna mtumishi hapa ni nabii. Huyu ndio mwenyewe anatokea mahali. Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu, mkaribishe. Nikamwambia usijali. Nikamshukuru Mungu, nikamkaribisha. Mkutano unaendelea kubarikiwa.
Nikaambiwa nitapewa kipindi cha jioni. Njia nyembamba imesonga. Ingekuwa wewe na una fare yako ya kwenda na kurudi, ungesharudi. Sasa na bado na Mathayo yangu 4 mstari wa 4. Hello! Sasa jioni mtu mwingine, siku imeisha. Kesho utaanza asubuhi. Kaambia sawa. Kesho yake naye nakaja na shati langu fupi na store na lala. Kwani kuna problem? Si Mungu ananilinda bana. Nikitaka moyo wangu kuharibika, naonyeshwa nilijikwaa. Ambia Mungu sitaki kujikwaa. Naombea mkutano, nawaombea watumishi. Ni kipimo chako. Mungu ana njia nyingi ambayo hutadhani. Lakini we jaa unyenyekevu wa Mungu mwenyewe, sio wa binadamu. Siku ya pili nikaambiwa mwingine ametoka, rafiki yangu mmoja anatoka Mbale. Mpaka leo ni rafiki, anaitwa Malele. Apostle Malele. Kasikia apostle atasimama, mkaribishe. Nikamwambia okay, hakuna shida. Nikamkaribisha. Nikamwambia mimi kipindi cha pili. Nikamwambia sawa. Malele ni mwalimu, akafundisha mpaka mchana, akarudia kipindi cha mwisho jioni kama saa hizi. Nikaambiwa mwingine kwamba na wananifuata mimi, ungewaambia nyie ombeni wenyewe. Umeombwa uombe na kukaribisha. Nikafanya hivyo. Tunda la Roho. Haleluya! Wewe unakwazwa kidogo unatoa na hukumu. Alafu nataka Mungu akuamini. Soma tunda la Roho. Ukisikia kuna upendo, maana yake kuna chuki. Shinda chuki upewe upendo. Usikia uvumilivu, maana yake ase unapigwa huku pigwa huku unavumilia tu. Unapelekwa kama kondoo apelekavyo machinjioni. Haongei. Kondoo ana sifa ya kutokujitetea. Amenyamaza tu. Ndio Yesu wetu huyo. Kwa nini? Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake. Alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Wewe hutaki aibu, lakini unataka upate vitu vya juu. Unataka Mungu akukusanyie roho za watu. Unataka Mungu akupe vipawa. Unataka akuinue. Hello. Na asubuhi nilikwambia ili mradi ung'ang'ane na Mungu, mwambie hiki kitu nachopita ni wewe umeruhusu au ni adui? Maana kama ni adui nitetee, kama ni wewe nitie nguvu. Si ndio? Yesu alipopita akatiwa nguvu, Mungu akaita malaika wakamtia nguvu. Ni sawa si sawa? Kumbuka hiyo. Kumbuka hiyo, maana unaenda kutwaliwa vitu vya ajabu sana na Mungu. Kumbuka hiyo ndugu yangu. Japokuwa sasa hivi tunacheka, lakini siku hiyo ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Na hakuna maaskofu wanaoshuhudia shuhudiaga kama Sumbe. Wanajifunua tu namna hii. Maaskofu, si waulize hapa. Wana heshima zao. Lakini ya kwangu naposhuhudia udhaifu ndio napanda kwenda juu. Sasa hiyo ni mimi, usihukumu watu wengine. Hiyo ni mimi. Mimi ndio nimewekwa hivyo. Mungu alinikutanisha na yeye nikiwa kwenye baa mwaka 97. Niko kwenye baa, akanitokea kwa moto. Nilikuwa Muislamu. Kwa hiyo mimi nimetengenezwa namna yake. Usiige. Tumuige Kristo. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi, siku ya tatu kipindi cha pili. Kipindi cha ngapi? Na ndio siku imebaki siku mbili. Maana ilikuwa 4, hiyo ilikaja kuongezwa kwa nadra nitakwambia. Kwa hiyo siku ya pili nikaona wakaona aibu hata wao. Wakaona mimi niko tu vizuri. Niko vizuri. Ni kama kitu nasema hii kichwa cha mtu kiko sawa kweli? Huh? Analala huko kwenye mkaa. Stop.
Halafu ndo mwambia mkaribisha, anafanya vizuri. Tukimwambia njoo hivi hamna shida, anachangamka. Kichwa hii sawa, atahubiri watu kweli hawa? Au ni wale tu wanao? Unajua ukimwangalia mtu hivi unaona. Unaona tu. Nikamwambia Mungu sitaki kujikwaa. Maana waliniandikia barua naambia njoo na fare yako kwenda na kurudi. Kwa hiyo na nauli yangu ya kwenda na. Sasa siku hiyo kipindi cha pili mtumishi mwenyeji akasimama, ni bishop. Akasema sasa hivi jamani, tafadhali tunamtaka Bishop Sumbe. Na kashati kangu ya mikono mifupi, nimekaa hivi kama njiwa wanamanga. Wewe unafikiri unapopandishwa viwango unafikiri wewe uko huko juu, huku unatengenezwa pia. Waliponikaribisha sijawaambia nimeoa, wala sijawaambia na watoto wangapi, wala dini yangu. Nikawaambia fungua Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Nikamwambia na mimi nina neno linalotoka kwa Mungu. Nikamwambia mkutano sema amen. Wanashangaa shangaa. Maana wenzako walikuwa wanakuja na staili ya taratibu. Nikamwambia sema amina. Wakasema amina. So uliwaambia sema amina. Sasa saa nyingine watu hawataki kusema amina, lakini mimi nimwambia sema amina. Nikahubiri. Ndugu zangu, ndani ya dakika 7-8 Mungu akashuka. Akaingilia taratibu zangu. Ngoja nikwambie, heshima ya mtumishi yule mwenye neema ya unyenyekevu, Mungu yuko pamoja naye. Saa ingine Mungu anaingiliaga kati kile ambacho unafundisha, unaona yeye anashuka. So ukamuulize mtu mmoja anaitwa Petro, anaenda kwa Kornelio, wakati ambapo ameambiwa sisi sote tuko hapa utuambie mambo ambayo Mungu amekuambia. Wakati anahubiri bado hajakaa sawa, roho mwa Mungu akashuka juu yao. Sema amina wewe. Na mimi nataka nikwambie kitu ninachoshuhudia hii, watumishi wengi wanakwenda kuona udhihirisho wa Mungu wa namna hiyo. Ndipo utatambua thamani ya Mungu aliyekuita. Ndipo utajua Lutu na mke wake na watoto wake na mali zake zimerudishwa. Mtu huyo ni wewe leo. Ni wewe. Ni wewe. Wacha kuangalia makosa kama Lutu tulikosanaga na mzee Abraham kwa sababu wachungaji wangu na wachungaji wake, unafikiri ilikuwa bado wameondoka? Si wapo. Walikuwepo, hawapo. Mungu haangalii hayo. Wacha kuangalia makosa ya nyuma. Wewe nyuma ulizinigi, kila ukifanya shetani akwambia wewe, wewe, wewe. Unakumbuka hii? Anakuletea kwenye ndoto. Mwambie leo unakumbuka vizuri. Aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Nimeziungama, nimepata rehema. Sema amina. Msemeshe shetani, akikusemesha msemeshe. Mwambie kwa kweli tumeshamalizanaga. Na wewe ndio uliyeingiza mtindo huu. Lakini Mungu alinisaidia. Sina mtindo huo tena. Go back. Kwenda. Namwogopa nani? Dunia hii hakuna mtu mwingine anayefanana na wewe. Hakuna mchungaji. Wewe ni mchungaji wa namna yake wa pekee. Ukisema nasema uongo, uulize hata wanasayansi. Nenda fingerprint kama zinafanana na mwanadamu yote duniani. Iko fingerprint ya kwako mpaka ya mtoto wako inafanana na mtu yote duniani. Sasa wewe uone wewe ni wa tofauti sana. Na ukiondoka duniani hakuna mwingine kama wewe. Mungu anaenda kumrudisha Lutu, ni wewe. Kama ni kuomba, Mungu ndio anaachiliaga roho wa maombi ndani yako. Kama ni kunena na Mungu, Mungu akikupa kibali anaanza kukufundisha namna kunena neno lake. Unanielewa? Kama ni kuhudumia watu wake atakuongoza. Wewe utakuwa unashangaa kitu kinatokea.
Ndipo utajua kile ambacho Mungu anasema, nawaita watumishi wangu, maana nawatakasa, ninawainua, ijulikane mimi ni Mungu niliyoko duniani pamoja na wao. Alafu taifa ambalo maadui walikusudia kuleta umwagaji wa damu, Mungu anakwenda kuzuia kwa sababu yako. Maana unapoondoka Mungu amekutakasa na unajielewa na unaanza kuona kitu kinachotokea kule nyumbani kwako, kwenye huduma yako. Sikiliza, si tu kutokea kwako na huduma yako, na anga lako, na anga la yule, na anga la yule, na anga la yule, na anga la yule. Watapita wapi? Watapita wapi? Hakuna mahali wa kupita. Mungu anatawala kila mahali. Elewa kwa namna hiyo. Mwaka moja tulienda pale Ukambani, hapa Kenya, Ukambani pale. Tukaitwa mkutano, ndugu zetu wa makanisa ya PAG wakatualika mkutano. Nikaenda kuhubiri, nilikuwa nahubiri na usiku. Mungu akaniambia siku hiyo, akaniambia hapa kuna wachawi wengi na wengine wamejihudhurisha hapa. Sasa wafundishe watu, waambie wakiondoka hapa, wewe sema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila mtu, si unajua kila mtu hatufuati njia moja. Wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tulikuwa pale Makueni. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu. Nikamwambia kila mtu mpaka ufike nyumbani kwako, ukifungua mlango nyamaza. Ikawa kama igizo. Watu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila mtu akaenda kwao. Kesho yake asubuhi wachawi wakakutwa wametua kwenye kanisa hilo la Pefa, watatu. Mpaka serikali ikaitwa. Wanaambiwa, nyie mnafanyaje hapa? Anasema sisi tulikuja tukashindwa kupita kwenye anga, tukaona watu warefu wenye panga wanataka kutuua, tukatua hapa. Wako uchi. Nani? Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hello! Ni kitu cha ajabu sana. Unajua asubuhi wanatutafuta sisi na watumishi wengine. Anasema jamani, wameenda wote wapo. Unajua tumeenda na siku kushuhudia Pefa, mkutano ukawa mkubwa, ukawa wa dharura. Kanisa lililokuwa limeandaa mkutano ni la PAG. Wanakuja ukamatwa Pefa. Watumishi wanaitwa wa Pefa na serikali iko hapa. Na Sumbe naye akaitwa, nikatoka huko guest nikaenda. Kufika hapo tu sema jamani, nikasema hapa mkutano umeandaliwa kwa ajili yangu. Nikasema mmeona Yesu anavyookoa? Nikaruka kidogo, mnaona? Nakwambia wengine walirudia kutubu. Wameokoka kabisa, lakini wakaona hii turudie kabisa. Watu wakaokoka, watumishi wakachangamka hapo. Wachawi wale tukawaombea, wakakiri Yesu ni Bwana. Mwisho akamwambia msirudie uchawi tena, nendeni. Akili zikafunguka, wakaondoka. Serikali ikasema tunawapeleka ofisini, wakajieleza. Nikamwambia haya ni mambo ya kishirikina, utampeleka sheria ipi? Wakaenda huko saa 4 saa 5 wakawaachia. Lakini wameokoka. Yesu ni Bwana. Sema amina wewe. Kwa hiyo siku ile ya tatu, kipindi cha pili, Tororo, unakumbuka? Dakika 7-8 Mungu akaingilia kati. Nikaona maroho yanapiga kelele huku, apiga kelele huku. Mungu akaniambia tayari nimeingilia, wacha kuhubiri. Nikamwambia watumishi jipangeni, saidieni watu wanadondoka huko. Jamani mashemasi saidieni. Wachungaji nao jamani kamata huyu. Leta nuku. Watu wakaanguka mapepo. Wakasema sisi tulimzuia Sumbe, mtu huyu asihubiri, anatuharibu. Nyinyi mmemruhusuje? Tumemzuia siku zote. Sasa si unaona, kumbe alikuwa anapambana na shetani, wewe unaweza ukapambana na watumishi. Niliposikia hivyo sikuwafungua haraka. Ngoja nikuonyeshe action. Sikuwafungua haraka kwa jina la Yesu. Wakaanguka kila mahali, wanasema hivi, sasa ikatokea kituko. Wanakamatwa hawa wenye PhD wangu hawa, madaktari wangu hawa, maaskofu wangu, matumishi wangu hawa, mapepo yanawataka kuwararulia yangu. Nikamwambia we acha mtumishi wa Mungu, inadondoka, linaachia. Watumishi ikabidi waje upande wangu.
Sikia hiyo? Ndio tayari. Saa imefika. Saa imefika wewe. Na kila aliyefungwa na majini kwenye huduma yake, kila aliyezuiliwa, maana wengine watoto wao wamerushiwa mapepo ili kuitesa huduma ya mchungaji, mchungaji asionekane ana maana. Nasema hivi, saa imefika. Saa imefika. Haijalishi umekaa na mateso ya muda gani, haijalishi mitego ilitegewa wapi, saa imefika. Shetani anatesa watu wakati Mungu hajajifunua. Mungu akijifunua kwisha. Wale watumishi wakawa wanajificha. Na mimi nikasema siwafungui haraka, mmenitesa sana. Nikakaa. Wanakimbizwa huko. Bishop, tusaidie, help us. Please help us. Wanakuja nyuma yangu. Nikienda tu naambia, wewe pepo, achia mtumishi. Anaanguka pale pale, anafunguka. Wasema huyu mtu anafanyaje? Ah, hawajui gharama nilikotoka. Watajua Mungu amekuinua. Sema amina wewe. Oh! Yuko Mungu asiyelia mboga jikoni Bwana. Yuko Mungu asiyechanganywa na mamlaka ya dini Bwana. Yuko Mungu akitajwa kama Mungu, yeye anatokezea kwa watu wake Bwana. Milango mingi ilifunga, watumishi wanaonana tofauti, wanachukiana. Kumbe ni unajisi, njia zako zinaharibika. Jesus. Sijui niseme nini. Maana ndani yangu nasikia Mungu ananiambia sema ushuhuda huu. Sema ushuhuda huu. Naposema nguvu ya Mungu inashuka kama ilivyokuwa inashuka kule, ikashuka. Kama watoto wako walishikiliwa kimbola, my friend, naponena sasa wanaachiliwa. Inaachiliwa. Kama ndoa yako ilishikwa, haijalishi walimpindua mtumishi kiasi gani, inaachiliwa Bwana. Inaachiliwa. Kama huduma yako ilishikwa, nataka kuambia kuanzia sasa inaachiliwa. Inaachiliwaje? I don't know. Ninachojua inaachiliwa. Kwa nini? Nina neno kutoka kwa Mungu. Shetani amewatesa watumishi. Wengine wanakaa na njaa, wanakula mlo moja, na wameitwa na Mungu, na hawajui wafanye nini. Wanapita kwenye umaskini mbaya. Ndugu yangu anayepita kwenye umaskini mbaya, kuanzia leo kama Mungu alivyoniita, leo nafuta umaskini. Nafuta umaskini. Nafuta huo umaskini. Hautakula kwa shida kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Wachungaji wakaonekana kama ombaomba, wengine wanadaiwa kodi za majengo, wengine wanadaiwa, kila wakifanya hivi kila kitu kina collapse, kila wakifanya hivi kinafanya. Nasema hivi, nafungua mlango. Yesu ulioniita kwa ajili ya watu hawa, nafungua huo mlango, mlango wa huduma yako, mlango wa watoto wako, mlango wa mke wako na watoto wako. Hautakuwa maskini tena. Kila waliokufungia gerezani, gereza linatikisika. Gereza waliokufungia linatikisika, linaachilia. Yale makufuli waliokufungia yanafunguliwa, yanaachilia. In the mighty name. Mungu ananihakikishia, naambia uwezo wake unashuka wa kurudisha vipawa, kurudisha nyota, kurudisha kibali, kurudisha utajiri, kurudisha huduma. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Unajua tayari uwezo wa Bwana uko hapa. Baba, asante. Tukuka Bwana. Hudumia mtu moja moja.
Kutana na haja za mioyo ya watu wako, utukufu wako dhihirike, mamlaka yako yapite. Fungua mbingu kwa ajili yetu, maana sisi tuko hapa, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Nimelinena neno lako na watumishi wako wamesikia. Ni saa yako Baba kuhudumia watu wako, kuwagusa watu wako. Ondoa uchungu ndani yao, ondoa hasira ndani yao, ondoa hila ndani yao, wape neema katika jina la Yesu. Omba, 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 omba ndugu yangu, omba mtumishi wa Mungu. Waliokushusha hawatakushusha tena, waliokukataa watakataliwa wao, waliokuzuilia watazuiliwa wao. Shalo rabashaka shalo riamasaka shalo riamasakaba ritorabasaya rinarabaloria masandarabalota basaya retaria basaya ritalo ritamasaya ritalo. Hii ni saa Mungu ameiruhusu juu yako. Shola bashakama shola ramasakadisoko ritabasata maroboshika ritasataria balota basaya. Wewe ambaye mauti ilikaribia kwenye nyumba yako, naona Mungu anaondoa mauti kwenye nyumba yako. Mauti inaondoka. Mauti ilikusudiwa, mauti ilinenwa juu yako, mauti ilikuzuilia muda mrefu, mauti ya umaskini, mauti ya magonjwa, mauti ya kukataliwa, mauti ya kujikataa wewe mwenyewe. Ulipitishwa kwenye mabaya ili uwe unaangalia yale mabaya. Adui alitegesha mabaya kwa watoto wako ili wakati wote uwe una focus yale mabaya. Mabaya yanaondolewa kwako kuanzia sasa. Mabaya yanaondolewa kwenye huduma yako kuanzia sasa. Nasema na majini, majini yaliyozuia njia zako, majini yaliyozuia afya yako, majini yaliyozuia watoto wako, majini yaliyozuia huduma yako, majini ya magonjwa, majini ya laana, majini ya wachawi, kutoka sasa achilia wanadamu hawa, achilia watumishi hawa, achilia huduma zao. Magonjwa ondoka, ulemavu ondoka, kisasi ondoka, balaa ondoka, mikosi ondoka, in the mighty name. Jesus. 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 Jesus.
Nakataa aibu iliyotamkwa kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu walikutamkia aibu, aibu kwenye huduma yako. Nakataa na kuifuta hiyo aibu katika maisha yako siku zote katika jina la Yesu. Nafuta umaskini kwenye maisha yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliolishwa vyakula vya kufisha, ulilishwa vyakula vya kufisha, na kutoka hapo ulikuwa ni mtu unaona sana katika roho, macho yako yalikuwa yanaona mbali, lakini walikutegea wakakupa chakula ukala, na ishara ya kwamba kutoka hapo ukawa huoni, na ishara ya kwamba huoni, tumbo lako kutoka hapo likawa lina mateso, likawa na mateso. Wakati mwingine tumbo lako linauma kama moto, wakati mwingine linaacha baada ya muda, lakini ni ishara kwamba walikulisha hiyo chakula kuharibu macho yako ya rohoni. Na ndio maana ili kuona mpaka uombe muda mrefu sana, na unaona kidogo, tena unaona kwa shida. Mungu anarudisha macho yako ya rohoni. Na anapofanya hivyo, ninapoongea hivyo, na tumbo lako automatically linapona hapo hapo. Linapona. Linapona. Tumbo lako linapona. Umekuwa ukitembea ukiwa na uchungu sana. Na uchungu. Ni kwa sababu ya mapito uliyopitishwa na maadui walisababisha mapito hiyo ili wakamate huduma yako.
Umekuwa na uchungu kwa yale uliopita. Ninaponena hivyo, Mungu anaondoa hali ile ya uchungu, anaondoa ile hali ya uchungu, anaondoa hali ya uchungu. Na ndio maana ule uchungu umesababisha hata moyo wako wakati mwingine moyo wako unakuwa na shida, moyo wako unakuwa na shida. Lakini Mungu anaondoa hiyo hali kwa sababu umelisikiliza neno lake. Anaondoa hiyo hali. Wengine walikuwa hawalali usiku, wanapambana na vitu usiku kucha. Ilikuwa inaonyesha jinsi ulivyofungwa. Mfungwa ni mtumwa, mfungwa halali. Lakini kutoka sasa unafunguliwa, utaenda kulala kama mtoto mchanga, kama mtoto mchanga. Jesus, kama mtoto mchanga. Maana automatically kifungo kinavunjika, kinaachilia. Utalala unashangaa, unasema hata Mungu sijakushukuru jamani, kumekucha. Nimelalaje leo nimekucha hivi? Alafu Mungu anakupa amani nyingi, maana umeteseka muda mrefu. Na wewe ambaye ni mtumishi mzuri, lakini shida unasumbuliwa sana na hasira. Unapata hasira. Ni roho ya asili ulikotoka kule kwenu, roho ya mababu ya asili. Ulikuwa unaona wao ni wanaume, hakuna mwanaume mwingine. Kwa hiyo kitu bado Mungu anakupenda, amekupa huduma, lakini hiyo kitu unaonaga ukikasirika inapita zaidi ya wiki, mambo yako hayakai vizuri. Mpaka unyenyekee sana ndio unaona kama kitu kimefunika. Hiyo kitu inaondolewa kutoka sasa. Roho ya ghadhabu na hasira inaondoka. Baba, asante. Kuna watu wanateseka kwa kukosa chakula. Ni kwa sababu umenenewa umaskini na hiyo roho ilipata nafasi. Kwa hiyo unajitahidi mtumishi wa Mungu, lakini unakaa na njaa. Usipotoka kufanya vibarua unakaa na njaa. Nimeomba mbele yako, kutoka leo unapoondoka hapa hutalala na njaa kamwe. Kamwe hautalala na njaa. Huo mlango umefungwa wa maskini, umefunguliwa mlango wa baraka kwako. Na hii yote wamekutengenezea hivi ili dunia ikucheke. Kwa sababu mbona alisema ana Mungu? Mbona wanasema ana Mungu? Lakini kumbe walishakufungaga kabla, wanakuchekea, wanakati wewe unafikiri uko nao vizuri, kumbe wakakufunga. Unafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba mshukuru Mungu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, watumishi wa Bwana. Inamisha kichwa chako. Watumishi, inamisheni vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa kutuhudumia. Mshukuru Mungu kwa maneno yako ya kinywa chako. Pokea sifa na utukufu. Unastahili sifa na heshima na shukrani Mungu. Asante kwa kutupa wakati huu mzuri. Na ni jioni nyingine. Jesus.
Haleluya, asante Bwana. Kutoka sasa kusiwepo na malipizi wala kisasi popote watumishi wako watakapoondoka, na neema yako iwe pamoja nao, na mahali popote wanapofikia ama wanapolala, kama ni nyumba za wageni ama manyumbani mwao, Mungu wa utukufu wafunike na nguvu zako, na malaika watande pande zote. Tunafunga milango yote ya adui kinyume na mapenzi yako. Nafungulia milango ya baraka na malaika wako waongeze Bwana kuwafuatilia watumishi wako na kuhakikisha kuwa salama, na hata kama wanalala nyumba za wageni zikawe salama na ulinzi wa kutosha. Tunalibariki jina lako Baba, tumekuona kwenye mioyo yetu Mungu, tumekuabudu, tumekusikia, tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tumeomba na kushukuru. Sema amina.